Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma ameweza bwana hapa ku posti. Hizi ni chats ambazo zinaonyesha Ostaz Juma na Musoma alikuwa akichati na mtu kutoka Marekani. Kwa sababu hapa inavyoonekana ni kwamba Ostaz Juma na Musoma ana watu katika mataifa mbalimbali na anakuwa anajaribu kuwasiliana nao kuwauliza hali ya mziki wa Tanzania huko ambako hawa marafiki zake walipo. Unaona bwana, kuna watu wako Canada, Australia, Ufaransa, South Africa na sehemu mbalimbali. Kwa sababu huyu alikuwa ni meneja, kwa hiyo huenda sehemu hizo ambazo anakuwa anazitaja kweli kunakuwa na watu, au sometime labda anakuwa tu anajitungia, we don't know. Lakini ndo hivyo jamaa anasema hapa alikuwa na chat na mtu kutokea Marekani, lakini hajasema huyu Marekani alikuwa yupo sehemu gani. Lakini tu anasema ametokea, jamaa anatoka Marekani na alikuwa hapa anajaribu kuchati na ambako Ostaz Juma na Musoma alianza kwa kumwambia no, huyu jamaa ndo alianza kwa kumwambia kwamba mambo Ostaz Juma na Musoma, kwamba okay, Ostaz Juma na Musoma ndo alianza akasema mambo Ostaz Juma hapa. Huyu jamaa akaja akasema kwamba ndio nimeshakupata, vipi huko? Akamjibu tena poa kaka. Ostaz Juma na Musoma akaja akasema alhamdulillah, tuko salama kabisa kaka. Sijui nyie huko. Huyu jamaa akaja akamwambia Ostaz Juma na Musoma kwa kusema sisi huku ni wazima alhamdulillah. Sema huko kwenu na wasanii wenu wa uongo, kwamba sema huko kwenu na wasanii wenu wa uongo kibao. So huyu jamaa akaanza hivyo kwamba bwana huko kwenu vipi na wasanii wenu huko wa uongo wako kibao kweli kweli. Ostaz Juma na Musoma akaja akasema si unajua Tanzania ilivyo kaka, wasanii wa Tanzania ni waongo sana tena sana tu, haswa huyo Dynamo. Naona bwana. So Ostaz Juma na Musoma akawa amemwambia hivyo yule jamaa. Yule jamaa akaendelea kwa kusema kwamba huyo ndugu yenu huku hafahamiki wala hakuna anayesikiliza kazi zake. Huyo ndugu yenu huku hafahamiki wala hakuna anayesikiliza kazi zake. Ndiyo ni msanii wetu tunamfahamu, ila hamna chochote, hamna lolote. Akija huku ana perform kwenye basement clubs. Akija huku ana perform kwenye basement clubs. Ostaz Juma na Musoma akaja akaweka emoji za kucheka sana, kacheka mno, kacheka sana. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba natamani ungetumia ujumbe wa sauti kaka. Na natamani ungenitumia ujumbe wa sauti kaka. Kwa sababu Ostaz Juma na Musoma haya ndo mambo anayoyapenda. Ostaz Juma na Musoma akaja akasema soma habari hii inayomhusu Dynamo kutoka nchini Marekani. Huyu akaja akasema alafu tukishasoma tukukune wapi? Anasema mshono upi unawasha? Aise, unachelewa kufanya yako mzee, unazeekea mitandaoni, utarisisha wajukuu zako nini mzee baba? Huyu akaja akasema aende anayejaza sasa, kwani bongo msanii ni mmoja tu. Aende ambaye wewe Ostaz Juma na Musoma unaweza ukaona kwamba huyu akienda Marekani atajaza. Tanzania nzima hakuna msanii mmoja. So anamwambia maybe amtume Harmonize akawakilishe kule Marekani kama anaona Dynamo hajazi, au amtume Alikiba akawakilishe Marekani kama anaona Dynamo hajazi.
Naona wasanii wa Nigeria wanaperform vizuri sana kwenye kombe la dunia. Dynamo nyimbo yake hata moja haijapigwa. Ile imepigwa nyimbo ya msanii number 1 East Africa, Harmonize. Dynamo nyimbo zake hazipigwi, nyimbo mbovu. Wasanii wa Nigeria baada ya kuwa Dynamo ameshtukia dili kwa wasanii wa Nigeria wataperform, akakimbia fast na machawa wake. Mziki upo kwa Harmonize sasa hivi. Dynamo mziki umeshamshinda. Hamna chochote. Kingine hapo kanakochezewa kakafukuzwa Marekani. Ili kukahando na kukapa moyo ni kudhihirisha penzi.
Eti wamedhihirisha mapenzi yao wanayafanya kwa wazi ili kukahando na kukafariji jinsi kalivyopigwa mawe kwenye stage Marekani. Haisaidii, lakini hata kama ukifanya nini, ushafukuzwa Marekani, umefukuzwa. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, si hatuelewi. Mtabaki na tuzo za michongo, mtabaki na tuzo za michongo za kuwadanganya Watanzania, alafu lakini Wamarekani wanajua kwamba hizi tuzo za michongo. Ndio maana ukienda unapiga mikelele, wao wanakuzomea. Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday, wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, kanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo, zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia kheri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haija kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa. Kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia kheri ya maisha mapya. Nakutakia kheri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi.